Murang'a Town Affordable Housing Project. Welcome, Your Excellency.
Here we just have one block, which is a G plus 14 block. We are doing the affordable and social housing units. We have 165 units in total for this particular project. This is how ultimately, once the project is complete.
Ili kuweza kupeana idhini rasmi ujenzi huu uweze kuendelea. Ndio huyo anafungua bamba. Makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Hatimaye Murang'a Town Affordable Housing Project, idhini ya ujenzi imepeanwa rasmi. Ataelekea sasa kuliwekelea jiwe la msingi wa nyumba za affordable housing kote katika Jamhuri ya Kenya. Naomba tumpigie Mheshimiwa Rais makofi mazuri anapoendeleza ajenda ya ujenzi, kuliwekelea jiwe la msingi, ishara tosha kwamba nyumba zetu Murang'a Town Affordable Housing Project itaendelea. Analiwekelea jiwe la msingi kuhakikisha kwamba liko imara, kabiru iko sawa, na kisha kuweza kujasha mota, akiendeleza ajenda hii ya ujenzi wa nyumba hizi hapa Murang'a County. Makofi mazuri kwake Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Ishara tosha sasa kwamba idhini rasmi imepeanwa kuendeleza ujenzi wa nyumba hizi. Karibu sana Mheshimiwa Rais hapa Kayole ESP Market, Jimbo la Murang'a.
Emena Kindiki mwetemania. Enane kwa Ruto, enane kwa Ruto, enane kwa Ruto twetemania. Emena Karodo, emena Karodo, emena Karodo twetemania. We.
This Kayole Market is a market worth 50 million. We have two floors designed to accommodate 200 traders. In this market, we have a cold room, a dry store, mother's room where they have a play area, crash for the kids. In the first floor, we have a ICT room, kitchen, social hall, and a food court. After the market is complete, it will be look like this.
whereby we have a place to park the vehicles.
Basi Mheshimiwa Rais tayari sasa afanye ukaguzi. Basi Rais akiangalia mjengo unaendelea vizuri, tukiwa na SOP, Standard Operational Procedure, ya vile soko inavyojengwa. Rais akimaliza ukaguzi, basi akiona ya kwamba soko imejengwa kulingana na vile maagizo ya wizara. Kia Rais wa Jamhuri ya Kenya akitupa mwongozo na ajenda ya maendeleo.
Hapa tuko na mason, tuko na carpenter, tuko na steel fixer, tuko na electrician, tuko na carpenter. Kila mtu ako hapa. Si tulikubaliana wera ni si ndio? Si ile kazi iko mtu afanye ama? Na sasa mkimaliza hii ni 165, kuna units zingine 370 tunapanga hapo. Mkimaliza hiyo tunaenda kusukuma hiyo. Ama? Ndio? So kila mtu ang'ang'ane na kazi ile amepata, ama? Unaona hata mimi nang'ang'ana na hii yangu mbaya sana. So nyinyi msukume kabisa na mjue ya kwamba tutawashikilia. Sawa sawa. This is how we are. Hii Kenya itabadilishwa tu na hii miradi. Hii skyline. Unajua hapa sasa tunajenga ground plus 14. Unaona sasa hapa kutakuwa na ghorofa number 14, the first one in Murang'a Town. Yes.
Itakuwa kubwa.
Ndio itakuwa kubwa. Eh. Endelea. Na sio Murang'a peke yake. Hii tuna everywhere in Kenya. Si ndio? Namna hiyo, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Just imagine what's going to happen in the next 5 years in Kenya. What's going to happen in the next 10 years? Si hii Kenya itabadilika? Eh? Hata hiyo Singapore tunazungumzia si itafika tu hapa Kenya.
Na Nikiwa mzee wa kijiji wa area hii.
Ite ni watu hapa. Yes.
Chief aliambia na DC. Maina simamia hapa.
Yes.
Ujue 80% wanatoka Hapa na ndio tunafanya.
hapa.
Na sisi wote Saturday mtu na kupeleka kitu nyumbani.
Yes.
Na saa nikawaambia wakate saa.
Yes.
Sababu mtu akianguka hapa hospitali
Very good.
Ah, good.